Kabisa. Kwanza kabisa nawashukuru wazazi. Nawashukuru wazazi ambao kwa kupitia wao Mungu anileta duniani. Mungu awalipe yote kabisa mnayoyahitaji katika maisha yenu, awazidishie baraka zake. Pia ndugu zangu wote wako hapo, nashukuru kwa yote kabisa ambayo mmekuwa mkinifanyia kwa sala zenu, vipaji vyenu na kila kitu. Mungu azidi kuwalipa zaidi, tuendelee kuombeana. Kwa namna ya pekee pia nawashukuru majirani wote kabisa wa Luganga. Nyinyi pia ni ndugu zangu kwa sababu mnakaa na wazazi pia mnawaangalia. Nashukuru, Mungu azidi kuwazidishia upendo, mzidi kupendana kwa kweli, mzidi kustawi katika njia hiyo ya Bwana. Kwa namna ya pekee baba paroko ambaye tunaye hapa, Baba Victor amemwakilisha, nawashukuru sana kwa yote ambayo mmekuwa mkiyafanya katika maandalizi haya yote, utume wenu wote kwa ujumla, yote hayo mmetusaidia mimi na pia mapadri hawa wapya kwa namna ya kipekee. Baba Tonga ametulia zake hapa, tuwapigie makofi wote kabisa. Wengine pia mapadre kwa kweli nawashukuru sana, mmekuja mmepang'arisha hapa kwa Sekalinga Muhigo, nimepapenda sana. Makofi tena jamani kwa mapadre wetu. Wamependeza hawajapendeza? Na kama alivyosema mwenyekiti wetu yule katekista kwamba sasa kazi imeanza, pengine kwa mapenzi ya Mungu watakuja mapadri wengi kabisa kutoka Luganga, na Luganga itazidi kutisha kabisa kwa mapenzi ya Mungu. Wapo watawa wetu masista, mmefanya kazi ya kipekee kwa kweli. Usiku mmekuwa mmeamka, mmepamba, pamependeza, mmekuwa mkituombea. Tunashukuru kwa yote kabisa. Mungu azidi kuwawezesha, kuwajalia yale mazuri mnayoyatamani katika maisha yenu. Mhubiri wangu Father Chavala ametulia hapa. Nashukuru sana kwa ujumbe wako. Nashukuru kabisa. Zile nondo mimi sisahau. Nikikaa tu mchungaji mwema, mchungaji. Nashukuru jinsi ulivyokoleza. Mimi kwa mapenzi ya Mungu nitaomba kwa neema yake niweze kuishi kwa kweli. Na sikuwa sijakwambia, mimi siku zote nilikuwa nakutamani niwe kama wewe. Kwa hiyo nashukuru sana. Halafu wapo viongozi wa parokia, viongozi wa mtaa pia wote kabisa, kamati hii ya maandalizi ya sherehe tangu shemasi sasa wakati wa padri, nashukuru kwa yote kabisa mnayokuwa mnafanya kwa ajili yangu. Baba hapa nini MC, viongozi wote nashukuru kwa jumuiya. Mungu azidi kuwabariki zaidi pale mlipopunguza nguvu zenu, muda wenu, Mungu awajaze kabisa. Kwa macho ya kugusa kidogo niliona mamates wale, ma classmates, sijui chuo wapi wapi, seminari, wametulia tu hapa. Ninawashukuru wote kabisa wale ambapo hapa na pale, shule za msingi, sekondari, kote tulikuwa nao pamoja. Nawashukuru sana mapadri. Huyu jamaa ametoka huko Njombe kote kwa ajili yangu. Nawashukuru sana wote kabisa ambao mmetumia muda wenu kwa ajili yangu. Wote mmekuwa marafiki zangu. Ni Mungu ambaye alikuwa amewaandaa ili tuambatane pamoja katika safari ya maisha, na sasa tunafanya hii sherehe kwa namna ya pekee. Baba hapa Zakaria, huyu hapa Tonga, wote kabisa na wengine wote wapya, tunashukuru Mungu alituongoza wote kabisa. Pengine sijawataja, sijamgusa kwa namna kipekee mmoja moja, nisiwe mwingi wa maneno. Wote kabisa jueni kwamba ninawapongeza, ninawashukuru na pia nitawaombea, naahidi kuwaombea kwamba Mungu azidi kuwaongoza. Wa mwisho kabisa tuseme ndio huyo Mungu. Yote yaliyofanyika, wote nao waona, yote mlioyafanya ni Mungu huyo ambaye alikuwa akiyafanya kwa namna ya kipekee. Mimi kama mmoja alivyokuwa anasema, Mungu akubariki mpaka ushangae. Mimi pia kwa kweli kwa namna hii saizi nashangaa sana kwamba nimekuwa kuhani. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Kwa hiyo naomba tena kwa namna nyingine kwamba endeleeni kuniombea mwenzenu nizidi kuwa kuhani mwema. Halafu pia naomba mtumie muda wenu kumshukuru Mungu kwa niaba yangu. Jambo moja ningewaachia, dakika moja natumia. Jambo moja ningewaachia. Kwa kweli bila Mungu hakuna kitu. Kuna moja ameandika kitabu chake yule jamaa anayeponya, mjeruhi anayeponya, Wounded Healer, Henry, anaitwa Henry, Mtakatifu Henry. Yeye ameandika kwamba walikuwepo watu wanne wamekaa sehemu moja, wakasema sasa ni marafiki, tutafute, tugundue jambo moja, sayansi kubwa kupita yote. Wakapeana kazi, moja ameenda huko, moja ameenda huko. Baada ya siku tatu wakarudi, kila moja akaanza kueleza. Mmoja akasema, mimi nimegundua nyama. Kama ingepatikana mifupa ningeweka nyama, pengine angetokea kiumbe mwingine, lakini sina mifupa. Nimegundua akili ya kuweka nyama. Mwingine akasema, mimi nimefanya utafiti, nimegundua uwezo wa kuweka ngozi na manyoya, kama ningepata mifupa na nini na nyama. Mwingine watatu akasema, mimi nimegundua uwezo wa kuweka miguu katika huyo mnyama, kama ingetokea kwamba mifupa ipo, nyama ipo, manyoya na kadhalika. Lakini mwingine akasema, mimi nimegundua uwezo wa kutoa uhai, kuweka uhai, kama yupo tayari kiumbe aliyesimama pale asiye na uhai. Kwa hiyo wamekaa wakajua kwamba kinachokosekana kikubwa ni mfupa. Wakaondoka wote kwenda mwituni huko misituni kutafuta nini? Kutafuta mfupa ili kuweka kiumbe. Wakaona mfupa huko pale, hey, wameuokota, ni huu hapa mfupa tayari. Mwenye nyama akaweka nyama. Kumbe hawakujua ule mfupa ulikuwa wa mnyama gani. Ulikuwa mnyama wa simba. Sa mfupa wa simba. Kwa hiyo ameweka yule mwenye nyama akaweka nyama kwenye ule mfupa. Mwenye akaweka nyama. Mwingine akaweka ngozi, akaweka manyoya. Mwingine akaweka ile miguu. Mwingine akaweka uhai. Hey, akatokea simba akawala wote, akazama zake huko mituni. Makofi! Maana yake funzo ni moja. Yaani maana yake ujuzi wetu, maarifa yetu, bila Mungu hatuwezi kufanikiwa. Walisahau kwamba Mungu ndo anayefanya yote kabisa. Kwa hiyo naomba jamani, tuendelee kuombeana, tuendelee kuombeana, kutokiana mema, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa kweli tuweze kumjua Mungu ambaye ndiye muumba wa kila kitu. Na wengine tayari mtapewa zile nini hizi hapa souvenir, mtaona ujumbe wangu unaoniongoza kwamba palipo mapenzi ya Mungu ndipo palipo na furaha. Kwa hiyo kila mmoja, kama ni wazazi, kila mmoja jitahidi kumsaidia mtoto wake anachopenda afuate, ili kwa kweli aweze kupata furaha. Tumkimbilie Mungu ili tuweze kupata furaha kamili. Kristo tumaini letu. Asante.